Kiu na shauku ya Madawa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo Cholo ameziiba basi wanashirikiana pamoja na wanaanzisha biashara kwa ajili ya kupata kitu katika maisha yao. Lakini Siwa anamwambia Madawa kwamba hautalamba chochote kwa sababu kwanza huyu Cholo hizo pesa ambazo ameziiba hajaziiba kwa ajili yetu, ila ameziiba kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe, na hapa alipo anataka kwenda South Africa aende akale maisha. Kwa hiyo kama unatarajia kupata chochote katika zile pesa ambazo alikuwa amezipata, hamna chochote ambacho utakipata. Wewe endelea kupambana, sisi na familia hii tuendelee tu kuishi hapa. Huku upande wa Amadi ameshindwa kuvumilia, imebidi amuite tena Cholo amuulize, je, Cholo kuna chochote ambacho umekifanya kibaya? Kwa sababu si kawaida wewe kurudi hapa na haikuwa sawa kwa wewe kuja kwa wakati huu. Ni nini ambacho umekifanya? Lakini Cholo alichomjibu alimwambia tu kwamba nyinyi kama mtaweza mkaamini chochote ambacho mnaamini cha tofauti, basi endeleeni kuamini, ila uhalisia ni huo, mimi sijafanya kitu chochote na hapa niliko nimesingiziwa. Huku upande wa Mwamini pamoja na Tabu tunaona Mwamini anamwambia Tabu kwamba kama ameweza kurudi huyo kondoo ambaye alikuwa anamfuga, basi hata yeye yuko njiani anarudi. Yaani hapa walikuwa wanamzungumzia Cholo. Cholo baada ya kutoka kule na kurudi katika familia hii, lakini pia tunaona anamaanisha kwamba Chiku na yeye yuko njiani kufukuzwa, atarudi na yeye waje aendelee kupambana katika nyumba hiyo hiyo. Huku upande wa Siwa tunaona baada ya kumkamata mwanaye akiwa anatoroka, basi ameamua kumrudisha ndani na amemfunga kamba kwamba hakuna mahali anaweza kutoka na kuenda kwa siku hiyo. Yaani usiku huo wote lazima alale nyumbani. Kama alikuwa ana appointment na mtu wake, basi hawezi tena kufanikisha appointment yake.